Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, watetezi. Unaweza kushuhudia sasa hivi ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ikiweza kusimama kidete, huku ikiweza kushuhudia michezo kadhaa ikiendelea kupigwa. Hapa nazungumzia safari ya mwisho mwisho ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kujua nani anakwenda kumaliza bingwa na nani anaweza kufanikiwa kushuka daraja. Sasa unafahamu kwamba Young African na mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar akiweza kualika pale kwenye uwanja wao ambao wanautumia sasa hivi, uwanja wa Azam Complex Chamazi, kwenye mtanange huo unaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki hapo kwenye uwanja wa Azam Complex. Sasa kocha Nasreddine Nabi, unafahamu kwamba baada ya kuweza kupokea mapumziko ya siku kadhaa kwenye michezo miwili ya kuwepo mchezo wa TP Mazembe na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, sasa Nabi ameweza kurejea kwenye benchi na ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza dhidi ya hawa watengeneza sukari, si wengine bali ni Kagera Sugar katika mchezo huu ambao wanakwenda kucheza katika uwanja wa Azam Complex. Kwa kwanza kabisa golini anakuwepo Metacha Mnata, unafahamu ubora wake, moja kati ya golikipa ambaye ameweza kuonesha ubora mkubwa sana katika mtanange wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Unafahamu kabisa mchezo huu ni muhimu kabisa ulikuwa, lakini Nabi akaweza ama kocha Cedric Kaze akaweza kumwanzisha Metacha na Metacha leo hii ameweza kuanza katika kikosi hicho, huku beki namba 2 atakuwepo Kibwana Shomari, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo inaweza kupanda na kurudi, na sifa yake kubwa kabisa anaweza kutengeneza mashambulizi kama ilivyo kawaida. Huku beki namba 3 atakuwepo si mwingine bali ni David Bryson, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao wanapatikana katika kikosi cha klabu ya Young African, wazawa kabisa hawa. Huku unazungumzia beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job Kitasa mwenyewe, unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli katika kikosi hiko. Huku beki namba 5 atakuwepo Mamadu. Unafahamu kabisa huu ni usajili mpya ambao uliweza kusajili dirisha dogo, lakini hakupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, hivyo ameweza kupata nafasi katika kikosi hichi ambacho kinacheza dhidi ya Kagera Sugar. Huku unazungumzia namba 6 sasa, hapo utakutana na Gift Mauya aka Zawadi Mauya. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Umri unaelekea kumpa mkono, lakini bado ufundi upo mwingi mguuni. Huku unazungumzia namba 7, namba 7 yupo Tuisila Kisinda TK Master akiweza kuanza katika mchezo huo. Huku namba 8 sasa utakutana si mwingine bali ni Abubakar Salum Sure Boy, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa. Huku unazungumzia namba 9 Festo Kalala Mayele akiweza kusimama kabisa kidete kabisa. Huku namba 10 yupo Stephane Aziz Ki akiweza kupewa nafasi katika mchezo huo. Namba 11 sasa utakutana na BM3 Bernard Morrison.
Baada ya kuweza kurejea katika mtanange wa Geita Gold na Yanga pale Chamazi, sasa ni rasmi kabisa ameweza kupona majeraha yake, ikathibitishwa na madaktari kwamba anaweza kucheza katika michezo ijayo. Hivyo basi Bernard Morrison unafahamu manjonjo yake, na kuelekea dabi ya Kariakoo utaweza kumshuhudia Bernard Morrison akiweza kutamba katika mtanange huo. Hii ni Winner Media, endelea kuwa na sisi kwa taarifa kemkem. Maoni yako ni sehemu ya comment. Unadhani kwamba kwa hizi mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara nani anaweza kuondoka na kombe hili? Ni kati ya Yanga ama ni Simba? Kumbuka bado michezo ni mitano baada ya mchezo huu itakuwa imeweza kusalia ya ligi kuu ya soka.